Pamoja ambacho ni nadhani balozi, kwani nilichokwambia sasa hivi ni mwendo wa kunywa kwenye chupa, ni mwendo wa tarumbeta.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo ili kuweza kupigia mstari zaidi mwamba ni kwamba shika mwamba wao, fungua mwendo wa chupa.
Yes. Yes. Yes.
Tutaweza kulaunch kampeni yetu muweze kuona baadhi ya picha ambazo tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya mabango ambayo yataanza kupanda nchini kote kuanzia leo na
Kabisa. Yes. Ndio. Yaani anamaanisha kama hivi.
Thank you. Exactly. Yes. So
Uzuri wa chupa hii inaweza kufanya zingine ifanye.
kabisa. Nadhani
Iko vizuri.
Sofia mtapata kidogo baada ya hapa. Ila nadhani itakuwa ni muda sahihi sasa wa kuweza kupata baadhi ya kionjo tu kimoja kidogo ambacho tutategemea kukiona kwenye mabango, tutategemea kuona kwenye redio, na tutategemea kuona kwenye masuala ya TV na digital vile vile.
Yes.
So naomba sogea pale kidogo tuweze kufungua.
Sawa. Sababu ya kwa nje ya uwezo kuchelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo, lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli inaharibia hata career yangu. Lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee yao, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari 1 nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu na kushirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari 1, kinywaji nambari 1, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Naambia kwa nini wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikiki kama wanaofikia sisi, hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Hiyo Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi.
Asante sana.
Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo, wakati mwingine shida na raha. Lakini kija kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo.
Pamoja.
Kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya food shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa kudili. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure ya kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu litaka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa ukimaliza, unachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, enjoy.
Nadhani